Duma TV, furahia burudani.
Tunamcheki Yusuph Mlela hapa amepiga vitu fulani hivi, vitu vya kodi kodi, sijui jamani timu ya Simba. Ngoja tuzungumze naye. Eti jamaa, wewe timu ya Simba?
Hapana, mimi ni Yanga lakini napenda rangi nyekundu.
Sasa unapendaje rangi nyekundu wakati tunajua ni ya mnyama kabisa?
Haihusiani, rangi ni rangi, kwani rangi ni rangi, haihusiani rangi ni ya nani.
Anyway, naweza kukupa pole kwa matokeo mnayopata sasa hivi kwa timu ya Yanga ya wananchi.
Sawa, hiyo ni kawaida. Sasa hivi tushazoea timu yetu, bado tunajipanga na mimi tutaendelea, tutafanya vizuri, sio mbaya.
Okay, basi haina noma. Tuachane na habari za Yanga. Umekuja kumsupport mwanao, unadhani ni kitu gani amekileta 2020 kwenye tasnia yenu?
Kwa kweli ni mapinduzi makubwa sana kwa kuweza kufungua Duma TV na nampongeza sana kwa dhati kabisa, kwa sababu Duma rafiki yangu tumekaa naye muda mrefu kidogo, hata tufanya wote kazi Kenya. Tuliongea mambo mengi sana. Hizi ni plani ambazo tuliziongea before na amezitimiza kiukweli, na mimi nimezishuhudia kwa macho yangu, nampongeza sana na namtakia kila la heri. Naamini Duma TV itaendelea kukuza tasnia yetu ya filamu kwa Tanzania na itatoa ajira kwa wengine. Yeah, positive.
Tukiachana na kwamba kumpongeza, ni unadhani Duma TV itakuwa na partition gani kwa upande wa Bongo Movie?
Yeah, tunaamini kwa sababu hii ni TV na tunaamini Bongo Movie inahitaji support ya vitu kama hivi. Kwa hiyo tunaamini kupitia Duma TV manake na wasanii kwa ujumla tutaweza kuleta kazi zetu hapa, zitaweza kutangazika na kufikia kujulikana kimataifa kupitia Duma TV. Kwa hiyo naamini kupitia Duma TV italeta mchango mkubwa sana kwa maendeleo ya tasnia yetu na kukuza vipaji vya wengine.
Unadhani 2020 kwa Mr. Duma ni blessing year kwake?
Yeah, blessing. Umeanza mwaka vizuri kama hivi na Duma TV, it's a blessing. Na tunaamini si hichi tu, kwa jinsi tunavyomwamini Duma naamini vitu vingi vinakuja. Yeah.
Umejisikiaje au ulijisikiaje pale alipo kuinvite kwamba njoni support?
Nimejisikia vizuri ingawa sikushangaa kwa sababu Duma mimi ni mshikaji wangu. Nimejisikia vizuri na ndio maana nimekuja kwa ajili ya kumsupport. Kwa hiyo nimejisikia vizuri na namtakia kila la heri kwa ujumla.
Maybe una kitu gani cha kumshauri kwa sababu ameingia kwenye industry ambayo ina changamoto kubwa sana. Tunaweza kuangalia kwamba online TV ni nyingi sana, lakini pia changamoto zipo nyingi za kutosha. Nadhani wewe wajua. Unamshauri nini sasa? Tayari ameshaingia kwenye biashara ya ushindani.
Yeah, kikubwa akaze tu, akaze. Online TV ziko nyingi sana. Lakini yeye ni Duma, kwa maana ni kitu tofauti na cha mtu mwingine. Kwa hiyo aendelee kukaza, nafasi yake ipo katika industry na kwenye online TV. Yeah, hongera sana kwa hilo.
Neno la mwisho kwa Duma.
Namkubali sana, aendelee kukaza, aendelee kutoa ajira kwa vijana wengi, aendelee kunyanyua tasnia kwa sababu ndio vitu tunavyotaka. Na hii sio kwa juu kwa Duma peke yake. Duma anapoendelea kuwa juu, maana yake industry nzima inatangazika na inaendelea kuwa juu. Na ndio hicho kitu tunachokitaka. Sisi tunataka industry iende juu, watu wapate ajira na industry ikue kwa ujumla. Yeah.
2020 tutegemee nini kutoka kwa Yusuph Mlela?
Mambo makubwa sana. Tegemea pia MLELA TV inshallah.
Kwa hiyo maana yetu kwamba 2020 namna gani vipi?
Yeah, of course, yeah.
Kwa hiyo ni kama niseme labda Abdaza au sijui ni mdogo wako, mimi naweza kuita. Mimi sijui nyinyi mnajuana kwamba umri wenu. Unadhani yani mnaingia kwenye biashara ya ushindani sasa kwamba blaza kwa vile amefanya hivi au dogo amefanya hivi na mimi nafanya hiki, lakini mwisho wa siku tunaingia kwenye the same market.
Sio kufanya, yani kwamba yani ndio iko hivyo kwa sababu hii biashara lazima kila mtu afanye kwa level yake. Ndio maana kuna Duma na ndio maana kuna Mlela. Sio kwamba tunaigana. Basi naye ameniiga mimi kuigiza kwa sababu mimi nimeanza kuigiza. Lakini inapokuja sasa swala limeshatokea na ni business, kila mtu anafanya, manake na mimi nahitajika kufanya hivyo. Yeye ameanzisha, amefanya, na sisi tunahitajika kufanya kwa sababu hizi ni plan ambazo tuliziongea wote kwa pamoja. Yeye aliongelea kuhusiana na Duma TV na mimi niliongea kuhusiana na MLELA TV. Kwa ni plan ambazo tulizipanga kipindi tukiwa tuko Kenya. Kwa hiyo yeye ameanza na mimi very soon nitafuata, mradi tu kufanya maisha yaweze kwenda. Yeah.
Labda mashabiki zako wasubirie, inaweza kuchukua kama baada ya muda gani?
Very soon inshallah.
2020 hapa.
2020 kabla haijaisha.
Basi sawa, huyu hapa ni Yusuph Mlela. By the way, amefunguka mengi kuhusu Duma TV, lakini anakuambia kwamba ana kitu fulani hivi 2020 kinaweza kuhappen, so sisi tusubirie tu kwa sababu tunaombea ni blessing. Endelea kufuatilia Duma TV. Mimi naitwa Winston Dominic, AJ Mshikaji ndio yupo nyuma ya kamera. Make sure una subscribe YouTube yetu channel, lakini unaweza kutufollow kupitia Instagram as Duma_TV ili uweze kupata video zetu. Umetisha.